So there's about hundreds of birds, types of birds in here.
Okay.
You know?
Do the goats come down here as well?
Yeah, nature. You know, everybody depends on nature, every creature.
Of course. Pretty old trees now. Are these the ones you planted?
Nah.
No, they're further down.
We didn't plant. Hey, we didn't plant these.
These were just These were here.
It was Very old. On the government, they're thinking about giving us the grass for, you know.
Putting in there.
Yeah.
And is there a native plant that you can put that would do a better job?
Huh?
Is there a native plant?
Uh-huh. Yeah, we did. We did. We were given about 1,000 trees.
Okay.
Huh? 1,000 trees.
Hapa yakiwa yanatoka haya yanabakia vile vile kuwa maji matamu na ni masafi. Ukiona hivyo unaweza kusema ni machafu, lakini ni masafi na ni matamu kwa sababu ni chemchem ndio inakuwa ina nini. For example,
Hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu. Maji ya chumvi na
Wanasema ni kisima cha asili.
Kako vizuri.
This water was from the colonial times. They put this borehole, and so this is fresh water, but the other one is salt water.
Yes.
So it's a natural well.
This one
Yeah, it's a natural well.
The well here.
The water is cold and you can drink. Can I wash my face?
Clean, you can drink. I don't advise you.
Wakati wa kuomba nawa uso, kunywa. Haya ni maji yenye baraka kabisa. Umeelewa eh? Ambapo tungekuwa wameruhusiwa youth wangeweza kuweka bwawa la samaki, lakini kimazingira hawaruhusiwi kwa sababu maji ya bahari yanakuja mpaka huku wakati mwingine. Umeelewa? Yeah. Haya. Hao nitaka nione hao ni watu gani, sisi tukachanganyika na watu. Wow. Jamani, tutoe hizo. Looks. Tubebe baraka. Okay, tugende. Let us go.
So we can go, let's proceed. Because Pascal, you have to be at the World Bank at 1. And now I think
Is it at 1?
In between. So let's go. So Teresia, twendeni jamani, wenzetu wanawahi World Bank wana appointment. Twendeni, twendeni.
Kule nyumbani kote taarifa hizo wanazo.
Woo, you're blessed.
Yeah, I feel like it's needed. Sawa.
Haya, basi poa. Haya.
Tunapanda magari.
Yaani tukishafika hapo ndio mwisho, hapo ndio kuna mradi mkubwa.
Basi twende mpaka hapo mwisho, tuongoze njia.